Kwa upendo wako mzuri ulionionyesha. Nafurahi sana umeweza kuishi na mimi kutokana na maisha yangu duni. Unajua kwamba mimi sina maisha, lakini umeridhia na mimi kuwa hivyo hivyo. Na sina zawadi ya kukupa zaidi ya kukwambia kwamba nakupenda.
Nakupenda pia mume wangu, na hata hivyo wewe usijali, tupo pamoja kwenye shida na raha.
Vizuri sana. Nimefurahi sana kusikia maneno yako mazuri kutoka moyoni, mke wangu. Maana mimi sikutarajia kwamba utakuja kuniambia maneno mazuri ya kuweza kuniridhisha. Nimeridhia kuwa na wewe.
Sawa mume wangu.
Unajua katika upendo ni bora ukakosa vyote katika ndoa, lakini ukapata upendo kutoka kwa mke wako. Inakuwa ni jambo zuri sana.
Oh, karibu.
Karibu sana Mr.
Habari shemeji.
Salama.
Da, niambie.
Na huko.
Ah, za siku nyingi.
Nashukuru Mungu.
Nimefurahi sana ujio wako, maana jinsi nilivyokupigia simu nilikwambia kwamba nina hamu sana pia kuonana na wewe.
Unipigia simu nikasema nikubali wito kwanza.
Ndio.
Nikubali wito then mambo mengine yaendelee. Sasa nimekuja ili uniambie.
Umefanya vizuri sana rafiki yangu, kwa sababu mwanzoni nimekupigia simu nilitaka nije nyumbani, ila kwa kuwa ulisema kwamba una safari ya kuja huku, uje tu upitie hapa moja kwa moja. Nimekaa mimi na mke wangu kusubiria. Kwa hiyo nilikuwa nataka nije nyumbani, ila ukaniambia kwamba una safari.
Hivi Frenki, kwa mimi hakunidanganya kweli? Kwamba mimi na mke wangu tumepalangana, tumepigana. Nilichokiona nimeshindwa hata kutoa jambo langu lolote, sina haja hata mimi kukaa.
Ndiyo rafiki yangu, ni surprise. Tumetaka tukusurprise. Sijui unanielewa. Sasa cha msingi ni kwamba rafiki yangu ni kutulia tu, karibu kwanza ukae, uketi.
Eti jamani, kaa.
Ili tuweze kuyaongea, tutayaongea mengi sana. Maana nina mengi sana mazuri kutoka moyoni nataka kukuambia.
Listen Frank.
Yeah.
Shakila, mimi nikwambie ukweli kwamba kwa kuwa nyie mmeni surprise, basi na nyie na surprise.
Yeah.
Unaona haya mambo yenu haya myamalize kwanza. Afa mwisho wa siku utakuja nyumbani pale tutazungumza.
No. Sikilize vizuri rafiki yangu. Mimi nimekuita hapa ili tuweze kuyaweka mambo sawa.
Naam.
Kuna ushauri nataka unipe. Kwa hiyo mimi nakuomba umepoteza muda kuja kwangu, na kuomba tu tena upoteze muda wa kunisikiliza japo hata kidogo.
Okay, fine.
Thank you. Unajua rafiki yangu, na wewe pia ushakaa kwenye ndoa.
Najua.
Ushaelewa uchungu unaopatikana kwenye ndoa.
Ndio.
Na hii inatokanaje vipi rafiki